Katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla ametoa msisitizo kwa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kutenda haki kwa vyama vyote vinavyosimamisha wagombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Amesema katika uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu, wapo wagombea wa CCM ambao wamewekewa pingamizi. Hivyo madai ya vyama vya upinzani kwamba wagombea wao pekee ndio waliowekewa pingamizi yana lengo la kuwahadaa Watanzania. CPA Makalla ameyasema hayo wakati akizungumza na viongozi na wanachama wa CCM wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam leo Novemba 8, 2024, ambapo alisisitiza CCM ipo tayari kushiriki uchaguzi huo na kitaibuka mshindi kwani kimejiandaa ipasavyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Amos Makalla. Sasa nikusomee hapa comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema, ukiona mtu ana kichwa kikubwa cha mviringo na kamdomo kadogo kama huyu anaongea upumbavu tu. Mwingine sema hawa Watanzania mnaona wajinga na waoga, kuna siku hamtaamini, mtatafuta pa kukimbilia, na nyie polisi wenzenu wanaowatumia watapanda ndege, nyie tunajua hamna pesa kupanda ndege, mtapoteza familia zenu, nyie baadhi yenu nendeni haki ili wote tukae salama. Mwingine sema danganya toto hii shenzi kabisa. Mwingine sema rudisheni mkapambane nao kwenye boksi la kula, vinginevyo mtakuwa mnachezea foara za mama. Mwingine sema Wazaramo wana msemo zilongwa mbali zitendwa mbali, ngoja tuone. Mwingine sema maigizo haya kwamba wanaofanya bila kuambiwa, jueni wananchi wakishindwa kufanya uchaguzi viongozi kwa njia halali watachagua kwa njia nyingine, angalieni ya Msumbiji. Mwingine anasema kwamba mnaengua gombea upinzani alafu mnasema mnataka haki. Mwingine anasema nchi yenyewe watu milioni 62 itawatawala na watu nadhani ni watu wa ajabu. Mwingine anasema kwamba lakini si mnapokea wageni kutokea Msumbiji na sisi tupo tayari kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.